Ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio anakuja kuyafunga maonyesho ya 46 ya biashara kimataifa Dar es Salaam, na hapa akiwasili katika Benki Kuu ya Tanzania BOT, pengine kwa ajili ya itifaki zitakazokuwa zikiendelea hapa. Kumbuka tu leo ndio kile kilele cha kufungwa kwa maonyesho haya ya Sabasaba mwaka 2022. Kutakuwa na nini? Tafadhali ambatana nasi tutakujulisha kile ambacho kitakuwa kikitokana na ufungaji huu wa maonyesho haya. Tunaendelea na mfululizo wa vipindi hivi maalum vya maonyesho ya 46 ya biashara kimataifa Dar es Salaam Sabasaba. Leo hii ni tunaangazia ziara ya naibu waziri wa kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu Patrobas Katambi. Yeye ameambatana na mwenyeji wake ambaye ni mkurugenzi mkuu wa mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma yani PSSSF, Hosea Kashimba. Wana jambo gani kubwa leo hii kwako wewe unayefuatilia maonyesho haya? Usisite, ni kupeleke moja kwa moja uweze kusikia kile ambacho wamekizungumza katika maonesho ya mwaka huu.
Nikushukuru sana kwa fursa hii. Zaidi ni shukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa muda wote kuendelea kusisitiza uboreshaji hasa wa mafao lakini pia stahiki za wafanyakazi na kuhakikisha Watanzania wanafanya kazi za staha, ikiwa ni pamoja na kufungua wigo mpana wa wawekezaji ambao utazalisha ajira kwa sehemu kubwa. Lakini katika kupanua wigo wa wawekezaji sambamba nayo katika kulinda staha ya mfanyakazi lakini pia afya na usalama mahali pa kazi. Kuna namna ambayo mfanyakazi ya kipekee kabisa ya kuhakikisha mfanyakazi anaingia kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Na moja ya mifuko ya hifadhi ya jamii si mengine ni ile ile yenye historia kubwa inayoleta maendeleo makubwa kwa Watanzania, ukiwepo mfuko wa hifadhi ya jamii wa NSSF, lakini pia mfuko wa PSSSF. Mifuko hii kwa pamoja inafanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba kwanza inakusanya wanachama waajiri katika sekta mbalimbali ambako wapo wafanyakazi, kwa maana ya waajiri wale waingie katika mfumo wa kusajiliwa, ili baada ya hapo utekelezaji wa sheria uje katika namna ya kuhakikisha wanakusanya michango ya wanachama kwa mujibu wa utaratibu uliowekwa. Na katika ukusanyaji wa michango ya wanachama kunakuwa sasa na wajibu wa kwanza wa mfuko kuhakikisha inalinda thamani ya fedha hizo za mwanachama mpaka pale ambapo atakuwa na wajibu wa kutaka kumlipa mfanyakazi. Atakapokuwa analipa mafao ama incentives zozote, lazima fedha ile iendelee kulindwa katika thamani. Kwa maana hiyo NSSF wameendelea kufanya kazi nzuri, niwapongeze sana. Wameongeza sasa hivi imejikita katika sekta binafsi, ambapo sekta binafsi inaenda mpaka hatua ya chini ya kumgusa mwananchi wa kawaida aliye kwenye kilimo, aliye kwenye biashara ndogo ndogo kwa maana ya machinga, bodaboda, mamantilie, na walio kwenye sekta mbalimbali za ususi, ushonaji, na inaenda mpaka kwenye hatua ya juu ya waajiriwa ambao ni professionals, kwa maana managerial and professional cadres. Wote hao walio katika private sector, serikali ya awamu ya sita Rais Samia Suluhu Hassan imewaangazia na kuwaona. Kwa hiyo imetengeneza skimu ambazo zitamgusa kila Mtanzania na kumboreshea maisha yake. Kwa hiyo kumekuwa na hamasa kubwa inafanyika na utoaji elimu wa kuweza kuhakikisha wanajiunga kwenye mifuko ile. Faida yake ni nini? Faida yake ni kwamba mtu leo maisha yetu ya leo tunayaandaa vizuri na tunahakikisha tunachokizalisha leo kitufae kwa siku ya kesho. Kwa hiyo unapohifadhi fedha yako katika mfuko wa hifadhi ya jamii na ikawa salama na ikawa na thamani, maanake unajiandalia kesho iliyo njema kwa watakaostaafu, kwa ambao watapata madhila ya kupoteza ajira, watakaopata madhila ya wakati mwingine kujeruhika au kupoteza viungo kwa maana ya kupata ulemavu. Mifuko hii imekuwa na faida kubwa sana. Kwa maana hiyo wameendelea kufanya hivyo, na tukiona hata kwenye eneo jingine maelezo niliyoyapata, tumeona jinsi ambavyo kuna faida kubwa. Inajaribu kuandaa pia hata katika kutunza thamani ya mwanachama inawekeza. Uwekezaji umekuwa na tija kubwa kwa sababu umekuza uchumi wa nchi. PSSSF wamewekeza kwenye viwanda vya viatu, tangawizi, lakini pia wanawekeza kwenye majengo makubwa ambayo yote hii ni katika kulinda mfuko. Huyu mfanyakazi atakapostaafu au atakapohitaji kulipwa fedha zake azikute zikiwa na thamani na iliyoongezeka kwa kuepusha masuala ya economic crisis na depressions, lakini pia masuala ya financial fluctuations. Lakini zaidi pia kingine ambacho nimekiona, wamehudumia wanachama wengi sana katika kipindi hiki cha Sabasaba.
PSSF na NSSF nikiangalia daftari zaidi ya wahudumiwa 1500 na huku 2000 ambao wamepata huduma za moja kwa moja. Wameingia pia kwenye mifumo ya TEHAMA ambapo NSSF wanao pamoja na PSSF kwa ajili ya mwanachama kuweza kupata taarifa zake kiganjani kupitia simu, lakini pia hata kujisajili na kuhakiki taarifa kwa njia ya kimtandao zaidi na kuweka fingerprints kuliko kuambiwa zamani ilivyokuwa leta barua yako ya kuajiriwa, ilikuwa ni usumbufu mkubwa kwa wastaafu. Lakini sambamba na hilo, unaweza kupata statement ya michango yako inaendaje. Hii inatusaidia pia kwa waajiri walio sugu ambao hawana tabia ya kupeleka michango, kuwabaini mapema, lakini pia kufanya ufuatiliaji wa sheria na kuhakikisha wanachama wanakuwa salama. Mwisho nieleze tu niendelee kusisitiza wafanyakazi wote, lakini pia waajiri hasa mahususi, ni kinyume cha sheria kuchelewesha mchango, na tumegundua wanaochelewesha michango katika mifuko ya hifadhi za jamii ndio wale ambao hawalipi mishahara pia na wanachelewesha mishahara. Sasa mjue kuanzia leo, ukichelewa kulipa mshahara wa mfanyakazi, maana yake ni umekwepa pia kulipa kodi, kwa sababu tuna pay as you earn mle, ni hela ya TRA ile. Lakini pia ukichelewa kulipa mshahara wa mfanyakazi, ujue pia wewe umekwepa kumchelewesha huyu mwananchi kuendelea kufanya maendeleo ya familia yake, lakini pia kutengeneza uchumi jumuishi na mzunguko wa fedha. Lakini utakuwa umefanya kosa jingine pia la kutokupeleka michango ya hifadhi za jamii PSSF au NSSF au WCF. Lakini pia kwa kufanya hivyo utakuwa umehujumu taifa letu kwenye eneo la uchumi, kwa sababu ukiwahujumu wafanyakazi wa Mama Samia Suluhu Hassan, maana yake hutaki nchi yetu iendelee, na hii ndio nguvu kazi ya taifa.
Katika tathmini hii fupi kuelekea kufungwa kwa maonyesho haya ya 46 biashara ya kimataifa Dar es Salaam Sabasaba, Hosea Kashimba, mkurugenzi mkuu wa PSSF, alikuwa na mtazamo huu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, kwanza tukushukuru sana kutembelea banda letu. Kama ulivyoona, banda hili ni la ushirikiano kati ya PSSF na NSSF, na hii ni mwaka wa tatu tukifanya hivi. Lengo letu kubwa likiwa kuwahudumia wanachama hawa ambao wanafanana kwa mahitaji. Wanachama wetu hawa kuna wengine walikuwa NSSF kabla ya 2019, baadaye wakahamia PSSF. Kuna wengine walikuwa PSSF kabla ya 2019 wakahamishiwa NSSF. Kwa hiyo tuna michango ya wafanyakazi iko NSSF na PSSF. Kwa hiyo tuliona ni bora tukae pamoja ili mtu akija tumhudumie, kama kuna changamoto upande wa pili anahamia upande wa pili. Na haya yamewezekana, Mheshimiwa Naibu Waziri, baada ya kuunganisha mifuko na kuondoa ushindani uliokuwa sio wa lazima. Kwa hiyo ndio maana ni rahisi sana kukuta tumekaa sehemu moja tunazungumza, mimi na mheshimiwa mwenyekiti hapa. Zamani ingekuwa tunagombania wanachama, lakini sasa tunakutana, tunapanga mipango pamoja, tunawahudumia wanachama, na kwa kweli tumekuwa na maonyesho yenye tija kubwa. Kama ulivyosema na ulivyoona, kuna wanachama wengi, wananchi wameingia banda hili, wameandikishwa kwenye mfuko wa NSSF. Lakini tumewapa elimu. NSSF wametoa elimu ya mafao na sisi PSSF tumetoa elimu ya mafao. Watu hawa tumeeleza juu ya uwekezaji unaofanya na namna gani wanaweza kunufaika nao. Kwa ujumla wananchi wamefurahia, na kama ulivyoona ni zaidi ya wananchi 2000 wameingia kwenye banda letu. Banda ambalo kwa kweli ni zuri kwa muonekano na hadhi, na tuna wafanyakazi wazuri waliobobea, wametoa elimu ya kutosha. Tunahamia kwenye kwenda kidijitali zaidi kama ulivyoona. Mifuko yote miwili. Kila mahali ukifika utakuta kuna mambo ya app na nini. Lengo letu nini? Lengo letu mwanachama asipate usumbufu wa kututembelea maofisini kwetu. Na kama ulivyoona kuna mahala tunaanza kuhakiki kwa fingerprints. Lengo letu ifike mahala huyu mwanachama ajihakiki akiwa nyumbani kwake kwa kutumia simu yake janja akiwa nyumbani. Haya yote tunafanya ili mtu aone huduma hii ya hifadhi sio usumbufu. Na ndio maana unaona hata unasikia tunalipa kwa wakati sasa. Tunalipa monthly pension tarehe 25, mifuko yote miwili tunahakikisha mwanachama hakuna mwezi unavuka hajapata pension yake. Na haya mafao ya mkupuo na yeye tunafanya hivyo hivyo kwa sheria mpya iliyoanza tarehe 1 Julai, lakini pia kwa sheria ya zamani kwa wale ambao walistaafu kabla tarehe 30 Juni. Yote haya tunayafanya ili kuhakikisha mwanachama huyu ananufaika na kuwa mwanachama, na wale ambao sio wanachama basi wavutiwe kujiunga kwenye hifadhi ya jamii ili wasione kama nao ni sehemu ya kodi. Kuna ile dhana ya kuamini kwamba kwa vile anakatwa basi anaamini ni fedha yake tu, lakini sio hivyo. Tunachofanya, tunapata mchango wa mwanachama na mchango wa mwajiri, kwa maana ya kwamba huyu mtu itafika mahala nguvu za kufanya kazi zitaisha.
Kwa hiyo zikiisha, maana yake inabidi awe na pensheni ya kumfanya jikimu uzeeni. Sasa wengi walikuwa hawaelewi, wanadhani ku withdraw ni ujanja zaidi, lakini wasiwasi wa kuruhusu ku withdraw ni kuruhusu taifa la watu wasiokuwa na pension na baadaye wanaweza kuisumbua serikali huko mbeleni. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, tunakushukuru sana. Tunakuahidi kuendelea kufanya kazi kwa bidii na kuwa wabunifu zaidi ili tufanye kazi hii vizuri zaidi na tuende kwenye viwango vya kimataifa. Hata sasa tuko pazuri sana. Ninaamini kwenye taasisi nyingi za umma mifuko ya hifadhi ya jamii iko pazuri sana. Kwa hiyo upande wa processes za mlipaji na huduma tuko vizuri sana. Tunalenga kwenda paperless mwaka mmoja ujao, mifuko yote miwili. Lengo letu tuachane na karatasi hizi. Mtu aloji claim yake akiwa ofisini kwake kule, sisi tuione kwenye system, tuichakate, akutane na fedha benki. Tutakuwa hatujaonana hapa katikati. Na hiyo itatusaidia mambo mengi sana. Na tunakushukuru Mheshimiwa Naibu Waziri na Mungu akubariki sana.
Naam, hivi ndivyo unavyoweza kutazama hivi sasa. Kinachofanyika ni picha ya pamoja Naibu Waziri wa Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu Patrobas Katambi pamoja na viongozi waandamizi wa mifuko miwili ya NSSF pamoja na PSSSF. Hosea Kashimba yeye ni mkurugenzi mkuu wa PSSSF pamoja na Balozi Idi Ali Siwa yeye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya NSSF. Ndivyo tunavyokamilisha kutoka katika jengo hili la ushirikiano baina ya mifuko hii katika tathmini ya maonesho ya 46 ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam kwa mwaka huu, na nikutakie tuendelea kutufuatilia katika vipindi vyetu mbalimbali vya mfululizo wa maonesho haya, lakini ikiwa ni kuelekea kufungwa kwa maonesho ya mwaka huu ya Sabasaba. Mimi ni Godfrey Kusolwa, Ndalini Media, popote tunakufikia.